Waislamu tuna tabia ya kujitenga na mambo ya jamii, sio sawa sawa. Mambo ya kijamii tuparticipate vizuri, yale ni ya kwetu wote. Sisi hatuishi ndani ya msikiti. Ukitaka leo kadi ya kliniki, nenda kwa kiongozi wa mtaa. Ukitaka kufungua akaunti ya benki, nenda kwa kiongozi wa mtaa. Unataka sijui hati ya ndoa, nenda kwa kiongozi wa mtaa. Tunawaambia Waislamu msijitenge na mambo haya ya mtaani kwenu, kwa sababu uongozi unaanzia huko. Kwa hiyo nenda kaandikishe jina lako ili umchague kiongozi wako mtaa atakaye kufaa. Hilo tumeona tuliseme kwa sababu tunakwenda kuishi huko mtaani na hatuishi hapa msikitini.
Ibrahim Omar Bombo, wasifu wangu ni kiongozi wa dini ya Kiislamu, niko msikiti wa Isanga Mbeya. Niko kwenye kituo chetu hapa cha kuandikisha, kituo cha uandikishaji wa kupiga kura mtaa wa Ilembo. Nami nichukue nafasi hii, nchi yetu ya Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumehamasishwa kwa ujumla wetu na serikali imesambaza mawakala nchi nzima kwa ajili kila mmoja aweze kuandikishwa. Nitoe hamasa mimi kama kiongozi wa dini, leo mimi nimeandikisha jina langu kwenye daftari la kudumu. Wewe ambaye bado hujaandikisha na siku zimebaki chache, unasubiri nini? Hii ni haki yako ya msingi, simamia haki yako, tukachague viongozi watakaotufaa kutuongozea serikali za mitaa, vitongoji na vijiji.